Tais. We, simu yako iko wapi?
Na huyo jamaa ashawaambia watu wote.
Wapi simu?
Sasa
We, mbona mnatetea hapo? Mbona mnatetea hapo?
Sasa simu tena ni ya Nishaongea.
Mbona mnatetea hapo? Eh?
Eh?
Wapi simu? Wapi simu?
Simu ni ya nini?
Si huyu alikuwa anapigiwa simu? Ah, si alikuwa anapigiwa simu? Si ulikuwa unapigia huyu simu?
Unatuara tu hapa.
Wewe, Toa simu.
Simu ni ya nini tena? Simu ni ya nini?
Nifungie pale. Nifungie pale. Wewe, kaa hapa chini.
Officer, simu iko Simu iko Simu iko wapi?
Wewe, wapi simu? Wapi simu?
Simu iko wapi?
Nitaongea, Wapi simu?
Simu iko wapi?
Wapi simu? Toa simu. Wapi simu?
Sioni hata ninyi mnatufinya sana.
Kama ni watu mnatafuta.
Kaa pale.
Ni watu wanne.
Tunataka ao. Watu wanne gani?
Tuko na Macharia, Madam Margaret.
Hata wamepita wanne.
Officer.
Wewe.
Acha ni sanitize hii simu yake. Nani huyu umeandika Jemo masikio? Eh?
Ongea.
Ongea, wacha
Acha niongee, acha niongee, acha niongee, acha niongee.
Jemo masikio ni nani?
Acha niongee.
Jemo masikio ni nani?
Ongea.
Eh?
Umejua mimi najua pahali pa Eh?
Ni yule pasta. Ni pasta.
Ngoja, ngoja, ngoja nisome message.
Ni pastor.
Buda ni aje? Kuna kafomu kametokea na imagine.
Oh, jamaa ni nani?
Imagine Tunadaiwa, hebu sikiza, kuna kafomu kametokea.
Hebu nisaidie na kalamu hapo.
Kuna kafomu kametokea na nadaiwa mademu. Hiyo jina imeandikwa madei. Nadaiwa mademu sita. Uko na fomu. Huyo Jemo masikio akamwambia, sikiza. Huyo Jemo masikio akamwambia, Buda, saa hii haiwezi patikana, labda kesho saa 3. Jemo masikio ni nani?
Pastor.
Jemo masikio ni pastor?
Eh.
Sikiza. Huyu jamaa akaendelea hapa chini akamwambia, I wish ungekuwa umeniambia asubuhi na venye nilikuwa na form kali ya ule prince. Ya ule prince.
Prince ni huyo Huyu umejua juu hata nini.
Unasikia?
Umesoma umefika wapi wewe?
Akamwambia,
Form four. Ndio sasa chancellor unaita prince.
Sikiza.
Hakukwambia? Eh?
Hapa kuna Jemo masikio, si ndio? Wakaendelea akamwambia, lakini bro, last time nilikuletea madem na huku nijenga. Kumbuka uko na balance yangu. Akamwambia, walai hawa watu wanatoa form fiti sana. Hebu sikia, hawa wanatoa form fiti sana. Na kama uko nao usikatae kuniletea kwa sababu ni kitu demanding. Nasikia wametoka Amerika. Nimepigiwa na bosi wangu. Who is that? Huyu mtu anafanya biashara na yeye.
Wewe unafanya biashara. Sasa ni nani alikuwa ametoka Amerika mama?
I think ni sisi venye tulienda hivyo.
Hiyo ni biashara gani?
Hiyo ni inaweza kuwa ni venye sasa venye tulikuwa tunauliza.
Oh, tulikuwa
Walikuwa wanaenda wakichat.
Hiyo ni message ya nani?
Oh.
Si yetu.
Ama unaona aje officer?
Ilikuwa ni hivyo.
Kwanza naongelea
Ni hivyo.
Ai, si ni yenyu.
Ndio hata nashangaa.
Message nani ametuma?
Sikiza.
Kila kitu narushiwa, kila kitu narushiwa.
Sisi hatujakutumia hizo.
Ni nyinyi
Hapa kuna Pastor James. Pastor James hapa alimwamsha akamwambia, "Good morning Mose." Huyo akamwambia morning too. Lakini jana huku nitumia do. Si unitumie dhao hivi. Akamwambia sawa nitakutumia but kuna job nataka nikupatie. Huyu akamwambia
Ilikuwa job gani hiyo unataka kumpatia? Nani alikuwa anataka kupeana?
Ngoja, ngoja nisikize. Unajua hii inaenda nikienda kwa sent inbox.
Oh.
Sasa huyo pastor akamwambia.
Habari zenu, kwa majina naitwa Princess Amor, naishi maeneo ya Mombasa. Niko hapa kuwapatia umbea ya mambo ambayo yanaendelea Nairobi, mimi nikiwa niko huku Mombasa. Kuna private university ingine iko kule Nairobi, sita disclose jina. Hiyo private university wanafanya biashara ya kuuza kidneys za ma students. Kwanza hii story inakuwa hivi, principal wa hiyo university anaitwa Margaret, and then anafanya deal na pia daktari mmoja, and then kuna lecturer mmoja pale. Sasa ule lecturer kazi yake ataenda atatongoza msichana kwa hiyo university, aende alale naye ampatie 50K per night, alafu kwa hiyo hiyo night atamdunga sindano ya kulala. Akishalala atampeleka kwa hospitali. Kwa hiyo hospitali kuna huyo daktari, tawaambia tu jina lake.
Ule daktari ni kijana tu hivi anaitwa sasa huyo daktari yule akishafanya nini, akishawapima, awapime kama wako hawana HIV, hawana ugonjwa wowote pale. Sasa ndio watawatoa ovaries, wanawatoa kidneys, wanawatoa roho, alafu wanachukua sasa. Kuna kasichana kanaitwa Linet, kale kasichana na boyfriend wake ndio wanachukua mwili wanaweka. Sasa gari inatumika kudispose hiyo miili ni Probox ya ule lecturer. Sasa kaka hawa wanalipwa 50K, wanagawana wakiwa wawili, kila mtu 25 25. Sasa wanaenda wanatupa miili za hao kule Nairobi River. Haya, wakishatupa hivyo hivyo hivyo. Sasa hii kazi inafanyika karibu kila siku kila siku, wasichana wanatupwa sana sana sana. Kwa hivyo ningewa advise wazazi wenzangu pia, mkipeleka watoto shuleni mfanye bidii muangalie maisha yao sana, manake mambo imeharibika, biashara inaendelea huku nje vibaya sana. Watu wanauza watoto viungo vyao kwa sababu wanajua wakishawatoa hiyo ovaries, amtoe kama kidneys, huyu msichana ataenda kusema ukweli. Inabidi sasa wanamfunga kwa gunia, wanamtupa akiwa tu yuko unconscious. By the time ataenda kufia huko huko kwa maji. Sasa kuna siku hii story ndio itokee, Senior Dev alikuwa anatembea akawaona wasichana wamependana pale kwa Probox wanaongea, akawafuata akachukua, wakaelewana, akachukua simu zao akasanitize, ndio akapata hii story. Sasa kupata kumbe huyu boyfriend anamcheat huyu msichana. Sasa huyu msichana akakasirika akasema, mimi niko loyal kwako, wewe unanicheat. Okay, kumbe I'm gonna spill the beans. Huyu msichana akasema kwanza hapa ndani ya boot kuna msichana yuko kwa boot hapa ndani kwa hii gari kuna msichana yuko kwa hiyo boot. Wakafungua kweli wakapata huyo msichana yuko pale, alikuwa anaitwa Shiko.